Na nilikuwa nakwambia ndio naenda job eh.
Eh.
Sina client amebook hata mmoja. Na kitu tu ninaenda nayo ni hope. Kwa sababu kwa hao watu wote wamenipost, kwa hao watu wote wamesema hawataikuja kwa shop yangu. Sijapata mtu ashaikuja kwa shop yangu amecomment akasema nishai mistreat ama nishai mishandle. Hata comment zenye nimeona za clients wamesema I have the best services. So mi naenda tu nimebeba tu hope.
Sasa wewe 35 years old unapanga malaini ya matatu Super Metro, ausikii haya? Usikii haya ukiwa 35 years old uko hapa kwa laini ya matatu mpaka kunanyesha, mpaka unapigania matatu, Because you don't have a car. Like colleagues wako wale watu wenye ni age mates wako, munatoka job, wanaingia kwa gari yao kwanza, wanatulia dakika kidogo, wanapumzika, wanatoa viatu ambazo zinawafinya, wanatoa bra zenye zinawafinya. Wewe bra unatolea kwa nyumba kwa sababu you don't yani mahali unaingia hata harufu peke yake, harufu like wewe age mates wako wanafungua sunroof hivi wapate hewa wakienda home. Wewe uko hapo, kitu unaweza fungua ni dirisha, kwa sababu watu kwa matatu wananyamba nyamba ovyo ovyo. Mtu amekula mayai, amekula mutura kwa barabara, amekuja ameingia kwa matatu ananyamba nyamba, na wewe uko hapo unafungua dirisha. You don't feel ashamed kupanga line ya matatu ukinyeshewa na watu ambao si
Tumeaccept hiyo apology ya Sparky, lakini let it be known that sisi watu wa magari huwa tunateseka sana. Kama mimi personally niko na gari mbili, lakini I'm here to take a matatu to go to work. So kila mtu ako na magari haimaanishi ati ako na pesa, na mtu mwenye hana gari ati hana pesa. Watu wa magari tunateseka na mafuta, service and other things. Na shida si sisi, na shida si Sparky, na shida si Super Metro, shida ni Kasongo.
Kwani Sparky wa microblading alifanyia nini watu yenye anakimbilia mpaka katibu mkuu wa mazingira Geoffrey Mosiria? Like kwani mbona hata ameendea Geoffrey to begin with? Like si alikuwa anafaa OB. This goes to remind you something. Msiongelesha watu hapa social media venye unataka. Mimi niliwahi ingililia watu wa Messi. Nilipashwa bana, nililetwa mkundu matako. I'm never repeating that again. Opinion yako kama unafikiria ni important sana, kama ifavor watu wengi, jieke. Lakini mimi naona hivi ndio tumsamehe, lazima apande Super Metro hii mwezi mzima. Juu kitu ya kwanza ametubeba ufala na pia ameharibia Super Metro jina, so this is the only way anaweza jiredeem. Tusirushe kidi kwa nyumba yake. I mean, tunaweza mpia chapati moja mbili in case umepatana naye kwa barabara, lakini I think this is the better option.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kumchemkia huyu kaka anayefahamika kama Sparky Kenya 254, na hii ni baada ya huyu kaka kuweza kushare remarks ambazo hazikukaa sawa kwa Wakenya, ambapo alisema kwamba wale watu ambao wako na miaka 35 hawana gari na kazi yao ni kubishana bishana, kupanga laini pale Nairobi CBD wakipigania madhiri kama Super Metro, Metro Trans, Aldana Sacco na DART na nyinginezo pale. Akasema kwamba eti wakati wengine lika zao wa 35 wako na magari zao, wanafungua hadi madirisha wasipate hewa chafu pale, eti mtu amenyamba pale ama ananuka viatu ama socks pale ama ananuka makwapa pale, wao wananyonya hiyo harufu pale. Na akaenda mbele kusema kwamba eti wanapigania kwenye laini za hizi nganya na wana hata hibu wanapanga laini hata wakati ambapo kunanyesha pale. Wadau, hizi statement za kwake hazikupokelewa vyema kabisa na ziliweza kuwaghadhabisha Wakenya pale. Na kabla tuweze kuendelea na kuona jinsi ambavyo Wakenya waliweza kureact, wacha tuweze kumsikiza jinsi ambavyo aliweza kusema hapo awali.
Sasa wewe 35 years old unapanga malaini ya matatu Super Metro, ausikii haya? Usikii haya ukiwa 35 years old uko hapa kwa line ya matatu mpaka kunanyesha, mpaka unapigania matatu, Because you don't have a car.
Like colleagues wako, wale watu wenye ni age mates wako, mnatoka job, wanaingia kwa gari yao kwanza, wanatulia dakika kidogo, wanapumzika, wanatoa viatu ambazo zinawafinya, wanatoa bra zenye zinawafinya. Wewe bra unatolea kwa nyumba kwa sababu you don't yani mahali unaingia hata harufu peke yake, harufu like wewe age mates wako wanafungua sunroof hivi wapate hewa wakienda home. Wewe uko hapo, kitu unaweza fungua ni dirisha, kwa sababu watu kwa matatu wana nyamba nyamba ovyo ovyo. Mtu amekula mayai, amekula mutura kwa barabara, amekuja ameingia kwa matatu na nyamba nyamba, na wewe uko hapo unafungua dirisha. You don't feel ashamed kupanga line ya matatu ukinyeshewa na watu ambao si age mates wako?
Wadau, kama jinsi ambavyo umesikia ukaka aliamua kuchokoza Wakenya, na Wakenya ni watu ambao husema ukitupigana mavi tunakupigana mavi pia, chenye unaitisha ndicho tunakupa pale. So what Kenyan did, they went ahead and boycotted his business services, yani wakakataa kuweza kulipia services za huyu kaka pale, na ni kitu ambacho kiliweza kumhuzunisha huyu kaka. Na kabla tuweze kuangalia jinsi ambavyo aliweza kureact after Wakenya wameweza kuboycott services za kwake, na baada ya video ya kwake kuweza kutrend sana, ambapo alikuwa akimock matatu users, tuliona kwamba Wakenya waliweza kureact wakatoa maoni tofauti tofauti, na ikaweza kupelekea katibu wa mazingira wa kaunti ya Nairobi Geoffrey Mosiria aliweza kupatana na huyu kaka na kuweza kumwambia anafaa kuapologize kwa Wakenya kwa sababu wametoana mbali na anajua mahali ambapo ametoka, na ikaweza kupelekea Sparky 254 kuweza kuapologize pale, na akaweza kusema kwamba eti kwa sababu anataka msamaha wa Kenya ataweza kuwabeba wa Kenya for 2 days pasipo kuitisha pesa pale kwenye madhiriza kwake, ambapo atabeba kutoka Nairobi to Thika kwenda na kurudi the whole day. Lakini apology ya kwake haikuweza kufanya any change kwa Wakenya kwa sababu Wakenya ni wale wale wanasemanga tit for tat is a fair game. So what Kenyan did is that walienda na waka boycott services za kwake, na ikaweza kufanya huyo kaka kuweza kulalama pale kwenye mitandao ya kijamii, na akawa anazungumza na mamake mzazi na kumwambia everything pale, na akasema kwamba eti amekuwa akioffer services za kwake kwenye maclients wa kwake, na wamekuwa akisema kwamba he has the best services, na wakawa wanamrefer na kumrecommend. Lakini after this controversial video ya kwake kwenda viral, hakuna client ambaye ameweza kumpigia ama kujitokeza pale ama kuchukua appointment in advance kwa sababu waliamua kulipisha pale tit for tat. Na alikuwa na haya ya kusema.
Hello ma'am.
Eh,
Yes, mambo.
Gũtirĩ ũru.
Ndio nilikuwa nakwambia ndio naenda job eh.
Eh.
Sina client amebook hata mmoja.
Aha.
Na kitu tu ninaenda nayo ni hope. Kwa sababu
Eh.
kwa watu wote wamenipost, kwa watu wote wamesema hawataikuja kwa shop yangu. Sijapata mtu ashaikuja kwa shop yangu amecomment akasema nishai mistreat ama nishai mishandle. Hata comment zenye nimeona za clients wamesema I have the best services. So mi naenda tu nimebeba tu hope.
Ngai ithe ndakwĩrire Ngai ndakwĩrire we okire rĩu kuma rĩu na nikakwambia usijibishiane na mtu yoyote. Hivyo uliwaandikia ukawaambia ni mnisamehe. Hakuna mtu akoseagi dunia hii.
Kweli.
Na mimi nimekuombea na nikaenda mbele za Mungu mimi mwenyewe nikatubu, kwa sababu nikaambia Mungu siwezi kusema mtoto wangu ako right. Najua kuna mambo labda ameongea na yamekuudhisha. Nika tu kwanza, to make the matter worse, Shetani amejua wewe ndio umesimama na mimi sana. Sasa anaweza kutamani ndio nihaibikie huku, atafute kitu ambacho kinaweza kuleta hiyo.
Wadau, kama jinsi ambavyo umesikia, anasema kwamba Wakenya wameweza kuboycott services za kwake na ni kitu ambacho kikuweza kumfurahisha pale, lakini mamake aliweza kumwambia kwamba atamuweka kwenye maombi na kila kitu kitakuwa sawa. Na huyu kaka kitu ambacho aliweza kukosea ni kwamba alisahau these guys ambao ana attack pale, they are the one ambao wameweza kumfanya akaweza kufika mahali ambapo amefika. Pasipo their support hangefika mahali ambapo amefika. Pasipo their support hangekuwa na hilo gari, hangekuwa na hiyo business ya kwake, hangekuwa na madhiri za kwake ambazo anajivunia pale, na ikaweza kupelekea Wakenya wakaenda mbele na kuweza kumuadvise na wengine wakaenda mbele na kuanza kumock kwa sababu amepoteza clients pale, na pia wakaenda mbele na kuweza kumchekelea pale na kumfanya kuwa laughing stock pale. Wacha tusikize jinsi ambavyo Wakenya waliweza kureact pale.
We, ni kama mtu wa eyebrows alishiba akasahau watu wa 35 years and above wenye wanaingia kwa matatu za metro ndio wamemfikisha hapo, ndio wamemshibisha. Hao watu wa 35 years and above, eh? They are part and parcel of the people who comes to promote you and to make you who you are today. Alafu unaanza kuwatapikia, huh? Ama by the way kwe wenye wa 35 years and above wenye wanaendanga kwake wote wako na magari. We Buda, ulichoma, ulichoma. Mtu hata akipata ongeangi hivyo, Mtu akipata ongeangi hivyo. Hao watu wanapanda matatu hao ndio wameleta hiyo 100, 250, 1000, 10,000, 20,000 kwako mpaka ukanunua hiyo gari unawaringia nayo. So wacha kiburi, wacha kutapikia watu, wacha kutapikia watu. Lakini naweza kuwa uko sawa mpaka hata hawa watu unatapikia wakiamua kupanguza matapiko yenye umewatapikia na waende, maybe unaweza survive. Ni wewe unajijua.
Na kitu moja mi nitasema kuhusu history ya Sparky, kitu moja unafaa uunderstand as in kama business owner ni bro, if you're selling a physical product ama una sell service yenye lazima wewe udeliver physically on social media, una opinion. As in you should not be opinionated. Wacha nikupe example. The reason awasi wamefanya Sparky ya eat his own words aseme yeye nimekosea ni juu yeye ndo anaenda kudeliver hizo ma eyebrows, yeye ndo anaenda kuchora huko na masindano. So as in ndio amaintain hii biz, ndio akule, ndio msimrudishe ocha, lazima akubali amekosea. But wacha nikuulize aje, kuna msee kwa internet anaitwa Elon Musk. Huh? Elon Musk ana disagree na thousands if not millions of people daily. But ushaifikiria ni wase wangapi ati wanagaga hivyo wanajiambia, yo, mimi nafaa niache kutumia X ati juu Elon Musk amesema ati ufala? Z, because si yeye ana deliver hii product, si yeye ana deliver hii service, si yeye anakaa mkejani anagonga anakuambia cheki unaweza chukua hii shit. Z, ndio maana he can say what the fuck he wants. So unafaa ujiambiaje ka business owner, kama unataka kuwa msee opinionated? Msee kama mimi siwezi fanya physical product, na hiyo ni kitu nilijiambia hata nikifanya gama biz, siwezi fanya physical product na siwezi fanya service yenye inahusu mimi kudeliver service directly because I am an opinionated fucker who just says what he thinks. Na hiyo itaudhi wasee wengi, especially if your clientele is emotional fuckers, emotional people kama Sparky.
Wazee wake ni mademu. Mademu wamekula dare na hii shit na lazima wachore eyebrows. Sasa itabidi hapa Sparky aingie tu chupa aseme, "Hey, majamani nilikosea nini," but in the real sense anaweza kuwa alikuwa anasema the right thing, anaweza kuwa alikuwa na point, but sasa ona. So kama unajua una do physical product ama unajua una do service yenye inahusu wewe kudeliver physically, bro, wachana na mambo ya opinion. Ukiingia social media, post viraka zako zenye unauza. Juu wazee walai watakufanya mbaya.
Unajua shida moja nilikuja kuona ni Sparky wa eyebrows, following yake kubwa sana ni wanawake. Utaelewa tu bro, juu wanawake tunakachingi vibaya sana, tunakach haraka sana, tunakach sana sana sana, na following yako kubwa ni mademu, wanawake, wamama, wanawake, yani following yako ni ya wanawake. Na mi huo msee mi okay, kusema ukweli saizi watu tuko na mambo mingi, so kukasirika, tuko na hasira ya haraka haraka ya karibu, but kusema tu ukweli, msamehe tu juu honestly speaking, mnapenda Sparky juu ya services zake, si juu ya venye huwa anaongea. Mdomo huwa inateleza kidogo, so guys, msichukulie tu serious. Life is too short kuchukulia vitu serious. All he was trying to say ni to work hard, but apart from that, forgive the guy.
Microblading by Sparky Kenya. Microblading by Sparky Kenya. Wamama above 35 years wamekufanyia nini? I am not 35 years, neither am I, but najua nitafika huko. But jamani, 10,000 10,000 ya mama ya kutengeneza eyebrows ndio inafanya leo unawatukana. Ati kazi yao ni kupanga line wakingojea Super Metro. Hey, Sparky. Yeah. Microblading by Sparky Kenya. Kweli maskini akipata. Eh? Maskini akipata huko. Jamani, jamani. Nyinyi watu, wacheni niwaambie kuna kitu kwa hii maisha inafaa mjue na mkitambue. Yaani Mungu. Saa zingine unashangaa kwa nini matajiri wanabaki kuwa matajiri alafu maskini anabaki kuwa maskini. Kwa sababu hatuna hekima ya pesa, hauna hekima ya pesa. Umepata pesa kidogo, unaanza kutukana watu. Ati mbona uko 35 years na una gari? Imeandikwa wapi? Ukikuwa 35 years you must be driving. Where is it written that if you're at 35 years it's a must and compulsory you'll be driving your car to your house? Na nani anakuambia Sparky watu wote wanapanda matatu Nairobi Super Metro hawana magari? Nani amekuambia all ladies in Nairobi, Above 35 years wenye wanapanda Super Metro hawana gari? Nani amekuambia? Unaona vile uko na akili ya ujinga, akili potovu, akili ya kuchora eyebrows peke yake, nothing beyond that. Watu wako na magari but wana save time. Imagine kila mtu ako na gari Nairobi, atoke na gari yake wajaze traffic. Hata shamelessly unatuambia ati ukiingia kwa matatu watu wananyamba, ati kwa matatu huwezi toa bra yako, utoe viatu, ufeel relax, ufungue sunroof. Hey bro, bro, kuja pole pole. Sparky, kuja pole pole. Yaani kufanyia warembo microblading. Kwa sababu unajiita microblading by Sparky Kenya. Kumi kumi ya wamama above 35 years imekujengea, imekununulia gari. Porsche, unaturingia na Porsche ya pesa ya wamama wa above 35 years. Msikuwe hivyo, mkuwe na hekima kidogo. Watu wapande gari ya private, public means, bora wanafika penye wanaenda. Na do not be lied to. Most of the women you are saying wamepanda, wakazi yao ni kupanga line. They have money. Others even have cars. Bana. Bana. Ay, nimeunderstand kwa nini maskini ni ngumu sana atajirika. Unakunia kwa sahani baba, unakuna kwa hey.
Unawachilia kubwa kubwa kasahani. Ah, ah, hapana, no way, no way.